Moja kati ya stori ambayo kwa sasa ina trend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ni kumuhusu Wema Sepetu pamoja na Whozu maarufu kama Chibaba na Chimama. Ni watu ambao waliteka kweli kweli mitandao mara baada ya Wema Sepetu kuanza mahusiano ya kimapenzi na Whozu, licha ya kwamba wengi sana walimpiga maneno wakamshusha thamani kusema kwamba Wema Sepetu kwa umri wako wala usingetakiwa kufanya hizo drama, na wengi wakawa wanawahesabia tu muda kwamba mtaachana na mambo mengine kama hayo, lakini miaka imeenda miaka imerudi, bado wako pamoja, ila sasa kitumbua kimeingia mchanga. Linalosemekana ni kwamba Wema Sepetu na Whozu kwa sasa basi mahusiano yao yamekata. Wema Sepetu inasemekana amedundwa kweli kweli na Whozu, na hivi ninavyokuambia Whozu birthday yake imepita kimya kimya, hata Wema Sepetu hajazungumza chochote kile kumuhusu Whozu, na sio kawaida kabisa. Tulizoea kuona Wema Sepetu anaandika wishes kwenda kwa Whozu, na hata kwenye birthday ya Wema Sepetu basi Whozu anajimwaga kweli kweli na kuandaa party kufanya kwa pamoja. Sasa watu wanajiuliza kwamba kama Wema Sepetu pamoja na Whozu wameachana, vipi kuhusiana na yule mtoto Laura, mtoto wa Tunda aliyezaa na Whozu, kwa namna anavyompenda Chimama, kwa namna anavyompenda Wema Sepetu, je, Wema Sepetu atapata tena nafasi ya kuwa na Whozu? I mean, atapata nafasi tena ya kuwa na mtoto na Whozu? Of course mambo yameibuka sasa mara baada ya mengi kuzungumzwa huko kwenye mitandao, kwa sababu wengi sana wamekuwa wakimwataki Wema Sepetu na kumwambia si tulikwambia. Wengine wanasema nenda kamuombe msamaha mama yako, sababu nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni birthday ya Wema Sepetu, kitu kama hicho. Mama Wema Sepetu alizungumza mambo mengi kweli kweli ya kumkashifu Whozu, kusema kwamba yatambui mahusiano yao na maneno mengine ambayo Wema Sepetu kikweli alikasirishwa nayo, na kuna maneno ambayo aliandika juu ya mamake, watu wakamwambia Wema Sepetu, mzazi huwa akosei, ipo siku utakuja kumuelewa. Sasa leo hili limetokea hili, watu wanaanza kumwataki Wema na kumwambia sisi tulikwambia fanya 1 2 3, lakini bado ukaendelea kuwa na huyo Whozu. Leo hii kuko wapi? Umepigwa, utarudi kwa mama yako kumueleza kitu gani? Of course kuna video na picha ambazo zinamuonyesha Wema Sepetu akiwa amechezea, yani tuseme amepigwa kisawasawa. Kwenye uso wake unaonyesha kabisa ile hali ya kupigwa, amevimba kwenye macho, kwenye mikono, amekuwa na majeraha fulani hivi. Ndipo watu walipogundua kwamba huenda kuna namna fulani hivi Wema amechezea kipigo kutoka kwa Whozu, kwa sababu aliposti yeye kupitia kwenye Snapchat yake akiwa na rafiki yake, akiwa anajifariji kupitia kwa rafiki yake akimshukuru kwa kuwa pamoja naye. Na hata vile vile Wema Sepetu leo hii amestusha watu kweli kweli mara baada ya kutukana watu. Wema jamani ameibuka na mazito sasa hivi, ametukana watu kwa sababu anaona kama mambo yanazidi, kila mmoja anazungumza lake. Sasa tunajiuliza kwamba Wema Sepetu amekerwa na Juma Lokole, sababu Juma Lokole amesema kwamba Wema Sepetu amegombana na Whozu kisa simu. Ni kwamba Whozu, simu ya Whozu ilikuwa inaita, then Wema Sepetu akaichukua ile simu akapokea, akasikia sauti ya mwanamke. Katika harakati za kumuuliza kwamba Whozu, je, huyo ni nani? Ndio Whozu akakasirika ghafla na kumtandika Wema Sepetu, ndo mambo yakaishia hapo. Sasa wengi wamekuwa wakimsema Wema Sepetu kutokana na hili linaloendelea. Wema akaja akaandika, lakini amefuta kwa sasa. Ameandika, mbwa nyie mnaonisema kila kukicha niacheni, akaachia tusi. Mna nini na maisha yangu? Ni maisha yangu mimi, leave me. Akaweka hapo lingine alone, unaona. Kwa hiyo anawaambia watu wanaofuatilia maisha yake, hata wanaolizungumzia hili jambo wamwache, kwa sababu kila kukicha wamekuwa wakimfuatilia na ameachia tusi kubwa na zito ambalo siwezi kuliongea hapa. Kwa unaweza kuona kwamba Wema Sepetu yupo katika hali gani kwa sasa, unaona. Lakini vile vile kwenye Snapchat yake kuna vitu vingine ambavyo ameviandika na vinazidi kuleta majibu yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza, je, Wema Sepetu na Whozu wameachana? Kuna hii ambayo ameandika, no longer live my heart, you no longer have my heart. Anasema kwamba yani hauna tena moyo wangu. Ina maana hapa anamwambia Whozu kwamba nilikupatia moyo wangu, lakini sasa hivi umeamua kunifanya hiki unachonifanya, kwa hiyo you no longer have my heart. Lakini nyingine akaandika we have been too strong for too long, kwamba yani tulikuwa pamoja tukikusanya nguvu kwa muda mrefu. Lakini nyingine akaandika I am so sick tired of everybody attacking me, yani kwamba amechoka. Umeona, yani anahisi kabisa kuugua na amechoka kwa kila mmoja ambaye amekuwa akimwataki. Akamalizia kwa kuandika niacheni jamani. Wema Sepetu kwa msisitizo mkubwa ameandika niacheni jamani. Ni posti ambazo zinaonyesha Wema Sepetu kucharuka kweli kweli mara baada ya kuendelea haya yote ambayo yanaendelea. Sasa watu wengi sana wamecomment wanasema we naye utukuacheje wakati vitu vinaonekana kwenye mitandao na sisi tumekuwa tukiamaliza huku huku kwenye mitandao. Ni issue ambayo Trend kweli kweli, umeona. Huyo alicomment akasema angekuwa na maisha yake asingeyaacha mitandaoni, ila venye yuko mitandaoni kupita vipi hayo maisha yetu bana. Unaona kwamba ingekuwa ni maisha yako basi ungekaa nayo, ingekuwa yako wewe, usingeweka mitandaoni. Lakini kama kitu umeshakiweka mitandaoni basi sio maisha yako, ni maisha yetu, kwa sababu tunashuhudia kila kitu ambacho kinafanyika. Mwingine alicomment akasema sasa kama unafanya mambo ya hovyo tusimwambie, yani kama anafanya mambo ya hovyo tusimwambie, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema na yeye ni jibwa koko. Lakini mwingine akacomment akasema na yeye ndiye mbwa. Kabisa, kazi kutembea na vitoto we, kitoto cha juzi kilikuwa kinakuangalia kwenye movie, saizi unakivulia chu, pumbavu wewe. Wao wenyewe wameshindwa kujiheshimu. Lakini mwingine amecomment akasema mbwa wichi manunu au maisha gani ya kudeti na vitoto, ona sasa vimekuzalilisha. Lakini mwingine akacomment akasema Ramadhani yote hii mtoto wa Kiislamu na matusi makubwa makubwa ni nini? Hebu wale anenepe apunguze kisirani, akishindwa aje nimuuzie virutubisho. Lakini mwingine akaja akacomment hapa akasema it is impossible. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba tayari mlichofanya, sijui ameandika kitu gani, lakini ni comment nyingi sana ambazo watu wanamponda sana. Mwingine alicomment akasema pumbavu zake, si anaposti mwenyewe ili watu wamfuatilie, atulie tu, njia salama. Mwingine alicomment akasema alafu mtu kama huyu anategemea serikali itampa hata wenyekiti wa vijana kwa matusi hayo analetea, umeona. Lakini mwingine alicomment akasema huyo ashaitwaga nyumbu tangu miaka hiyo, hao wanaohangaika naye sasa hivi itakuwa watoto wa 2000. Lakini mwingine alicomment akasema ikiwezekana achane kabisa na mitandao, yeye si alichagua maisha haya, so asichukie. Lakini mwingine alimrudishia tusi lile lile ambalo Wema ametukana. Lakini mwingine akacomment akasema sisi ni followers wake na yeye mwenyewe anaika maisha yake mtandaoni ya kijamii tuyaone, sasa ni nani mwenye makosa? Lakini mwingine alicomment akasema mwache acharuke, angetrendi na kipindi sasa hivi cause hana maajabu. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanaendelea by the way kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya hayo yote kuonekana.